Kwa sasa kama nilivyotangulia kusema, wiki hii ilikuwa nijadili vitu viwili, lakini mwenzangu ndio amechelewa kwa sababu wiki kadhaa zilizopita tumeongelea sana banking sector na tumemwongelea zaidi CRDB. Sasa na wiki iliyopita Vodacom, sorry, nani NMB ametangaza gawio. Ningetamani kama angekuwa ametoa annual report, mpaka anaingia mitamboni alikuwa hajaitoa. Nitaka kucover sehemu mbili, kumcover NMB pamoja na hiyo dividend announcement, alafu baadaye kumcover huyo Vodacom. Sasa kwa sababu NMB hayupo, nimeona sasa tuicover sekta ya mawasiliano au sekta ya ambako Vodacom ametoa matokeo, kwa sababu kama banking sector ilivyo significant huko tunakokwenda telcos na fintechs na vitu kama hivyo, itakuwa na significance kama banking sector ilivyo. Kwa sasa twende kwenye next slides ambazo najaribu kuangalia industry nzima kwa mujibu wa TCRA ripoti ambao wameitoa na wenyewe wiki hii ambayo ina cover industry. Na ukiangalia hizo picha mbili hapo juu, walikuwa wanaonyesha mobile phone penetration ambako inaonekana smartphone tuko kwenye asilimia 35, wakati kwenye feature phone sikujua kama ndo lugha yake, hizi ndo tunaziita kitochi, ndo ziko nyingi zaidi mikononi mwa watu. Na huko tunakokwenda, kwa sababu biashara ni data, penetration hii ya smartphone ndio ambayo inatakiwa ikue kwa kasi, kwa sababu licha ya kuwasaidia telcos kuweza kufanya biashara vizuri, hata sisi ambao tunatoa education material, tuna share market reports, itakuwa ni rahisi sana hii smartphone penetration ikiwa iko juu sana. Kwa hizo ndo data ambazo ukiziona kwenye hiyo table 1.5 ndio inavyoonyesha penetration ya hiyo simu za kitochi ambayo ni asilimia 82 ikifuatiwa na smartphone na hizo device nyingine ambazo zinaendelea hapo chini. Ilikuwepo orodha ya devices kama 10 na kitu, lakini hizi ndo significant devices kutokana na mujibu wa hiyo ripoti ya TCRA. Ukienda kwenye slide inayofuatia sasa, hii inaonyesha subscription by market share, ambako kwa mujibu wa ripoti ya TCRA na kama alivyoripoti wenyewe Vodacom kwenye ripoti yao, Vodacom utaona na market share around asilimia 32. Kwa Vodacom kwenye market share subscriptions anaongoza akifuatiwa na Yas. Yas ambaye siku za nyuma alikuwa anaitwa Tigo ndo ana asilimia 29, almost asilimia 29. Alafu Airtel naona kidogo hawa wawili wamemwacha nyuma. Kipindi cha nyuma alikuwa anakaribiana, lakini naona sasa hivi amemwacha nyuma kidogo, yuko kwenye asilimia 23. Lakini na Halotel ambaye ameanzia mbali, na yeye naona anaanza kutafuna ndani ya hii market, anaanza kuwafukuza na kuwakaribia. Kwa hiyo Vodacom anaongoza, lakini bado hayuko kwenye clear position ya kuongoza kwa hizi subscription data. Slide inayofuatia nafikiri inaongelea internet market share. Internet market share still Vodacom anaongoza asilimia 34, akifuatiwa na Yas. Kwa hiyo unaona watu wawili bado wanafuatana kwa karibu zaidi na hao wengine wanafuatia kwa hizo asilimia. Slide inayofuatia naenda haraka haraka, lakini kama kuna mtu ana swali anaweza akauliza. Sasa kumbuka hizi zote ninazopitia, nimeanza na voice subscription, nimekuja na internet subscription, ni kati ya main revenue lines za haya makampuni. Sasa siku za nyuma SMS haikuwa significant, lakini yenyewe ilikuwa na revenue kwenye haya makampuni, na kwa mujibu wa watu wa ndani wa hii sekta walikuwa wanasema kati ya revenue ambazo hazina gharama kubwa zilikuwa ni SMS. Kwa traffic ya SMS kuwa kubwa na yenyewe ilikuwa inawaongezea revenue ambayo at least unaweza kalipa baadhi ya matumizi. Sasa of recent imeonekana kama SMS traffic inapungua. Hiyo table ya hapo juu inaonyesha kuanzia Disemba kuja sasa hivi kwamba imedrop by 5%, lakini ukiangalia miaka 5 iliyopita unaona kama ilikuwa imepanda, lakini imepeak kwenye kati ya 2022 na 2023 ndio inaonekana imepeak.
Lakini baadaye 2024 inaonekana kama imeshuka, ambako hiyo line ya kwanza kuna on-net SMS na off-net SMS. Hizi ukisema on-net SMS ni kwamba mimi na Vodacom namtumia SMS mtu wa Vodacom. Hizo ndio zinaitwa on-net SMS. Off-net ni kwamba mtu wa Airtel anamtumia mtu wa Vodacom, kwamba unatoka kwenye net. Kwa hiyo hizo ni traffic nani traffic au ni data jinsi wanavyozicompile watu wa TCRA. Sasa ndio utaona jinsi
Ya, pamoja na kusoma telecommunication bachelor, hii kitu sijawahi kuiona.
Of course najua ulikuwa unasoma kupasi mtihani. Sasa ni wakati wa kujua sasa matumizi yake.
Ah, hatari sana.
Yeah. Sawa. Kwa hiyo SMS ndio inaonekana jinsi ambavyo zimeshuka kidogo, ambacho kikubwa nafikiri unaweza ukaangalia hata kwenye matumizi yako binafsi kwamba kwa kutumia WhatsApp unakuwa tumepunguza sana kutumia hizi SMS za kawaida ambazo hizi SMS za kawaida wanasema ni SMS ngumu. Kwa hiyo tumeanza kutumia hizi soft za kwenye WhatsApp ambazo sasa ni imeturn kuwa biashara ya data, kwamba iliyokuwa biashara ya SMS tofauti inaenda sasa kuwa kwenye biashara ya data, kwa sababu kama unatumia WhatsApp kwa ajili ya SMS ni kama zile revenue zako zitakuwa zinahesabika ule upande wa data wa hizi kampuni. Hai inayofuatia, slide inayofuatia sasa, hii inaongelea mobile money businesses. Kumbuka hii sasa hivi kwa haya makampuni ni one of the significant revenue drivers kwenye haya makampuni, ambako utaona market share jinsi ilivyo, lakini unaangalia kwenye zile subscription na number of accounts, M-Pesa ambaye ni Vodacom ambayo yuko line ya chini kabisa ndo ana figure kubwa as of March. Hizo ndo zilikuwa total numbers ambazo kwenye hiyo pie chart iliyofuatia hapo ndo inaonyesha sasa ile market share ambayo ni 40% kwa M-Pesa akifuatiwa na Yas 30%. Kwa unaona jinsi ambavyo Vodacom bado ni kiongozi. Kule kwa kwanza alikuwa 31% kwenye voice, kwenye internet alikuwa kwenye 34%. Sasa kwenye mobile money unaona yuko kwenye 40%. Kwa M-Pesa au Vodacom bado ni kiongozi kwenye hii biashara. Hizi ni kwa mujibu wa takwimu za TCRA. Na slide inayofuatia hii sasa ni distribute. Hii nilikuta kwenye report nikasema wacha ni present tujaribu kuiangalia. Inaweza ikawa na significance gani kwamba TCRA wanakusanya takwimu zile attempts za watu kutapeli au zile fraudulent. Surprisingly, attempts nyingi zimeonekana ziko Rukwa na Morogoro. Sielewi kuna kitu gani huko mpaka hizi attempts zinakuwa nyingi, ambako mitandao ambayo imekuwa affected sana na hizo fraudulent attempts. Cha ajabu ni TTCL ambaye kwenye biashara hana biashara kubwa sana, lakini nashangaa zile attempts nyingi zimetokea kwenye mtandao wake. Sasa sielewi ni kwa nini, ila hii kama alivyo
Kumekuwa na successful bids.
sasa ndo hicho nachojiuliza, kwa sababu hizi ni attempts. Kwa hiyo ndugu zangu wako chini Kagera, Tanga, Shinyanga na wengine ambao sikuorodhesha wasije wakafurahia, ni kwa sababu tu wa kuripoti wale ambao ni successful fraudulent. Inawezekana na wenyewe wamo, lakini takwimu walioweka ndio hii.
Inawezekana wana mtandao wao, watupatie ripoti tuone chati ikoje.
Wakipatia ripoti yote ndio nani kwa hiyo kwa ufupi hizo ndo takwimu ambazo nimezipata TCRA ambazo zinajaribu kutupa overview ya industry nzima. Kabla sasa sijaenda kwenye next slide ambayo tunamuongelea Vodacom.